Watu wengi munasemanga munaitanga hii kama nyota na sisi tunaitanga neema. Unaweza ukakuwa uko na kakitu special, kuna kakitu uko nako ka special sana na wenzako wamejua na wanaanza kukakulia. Kwa lugha rahisi, wa mtu kusafiria nyota yako, sawa, ama mtu kukuchukulia nyota. Kwa mfano ndio uelewe kabisa. Mimi kitambo sana, kitambo nilikuwa na nyota kali sana. Yaani nilikuwa na favor yenye Mungu alikuwa amenipatia. Na yani vitu tu zilikuwa zinajilete kama ni ma destiny helper, yani vitu zilikuwa zinajilete kupata mwanaume, yani mwanaume tu alikuwa anajilete automatically, kupendwa, yani ilikuwa ni, yani sikuwa na shida, mimi sikuwahi sikia, sikuwahi pitia hizo mashida za rejection ama yani nilikuwa na kismat fulani nikiwa mdogo. Mpaka nakumbuka kwetu kama tungeomba kitu, mimi ndio nilikuwa natumwa, naambiwa niendee kitu kwa mtu. Mimi ndio nilikuwa natumwa, wachana na huyu aende. Mimi ningesimami hivi, nisimamishe tu gari niombe lift, napatiwa. Na hata nisiposimamisha, nisimame tu hivi mahali, gari inasimama peke yake inaniuliza unataka kuenda. Hizo vitu mpaka yani nilikuwa niko na hiyo neema sana. Mpaka siku moja nikaambiwa, wewe hii maneno ya kuingianga gari ovyo ovyo ati juu mtu amesimamisha akakuambia uingie, wacha. Mpaka nakumbuka mara ya mwisho kuingia gari kama hiyo, nilikuwa nafanya kazi kwa vijana. Juzi tu nikiwa mkubwa kabla nikuje Gulf. Nilikuwa nimetembea, sijui nani anajua Kware. Sasa tulikuwa tunafanya Kware. Then sasa ikakuwa ni kupanda, sasa nataka kutoka Kware mpaka Embakasi. So nilikuwa natembea tu na barabara. Nikapatana na mjamaa mmoja, Mwenyezi Mungu ambariki mahali alipo. Akasimamisha gari. Akusimamisha akanisalimia, salamu alaikum, alikuwa Muislamu. Nikamjibu alaikum salam. Unaenda wapi? Nikamwambia tu naenda hapa karibu, naenda Embakasi. Akaniambia Embakasi ni karibu na venye hii jua imewaka. Nikamwambia amna shida, mi napendanga kutembea guys. Huyo mtu akaniambia ingia nikuweke roundabout. Mwenye anajua roundabout. Hii ni mafuta ya, hii ni nini? Ni miski tohara hii. Hii ni miski tohara guys. Hii ndio nini? Hii ndio niliwaambia kama uko na jini ndani yako na ujipake hii, anapigwa shock. Apendi ile harufu. Apendi. Unless wewe unatumia fake. Apendi. Apendi. Ukishajipaka hivyo, hata evil eye kuonyeshwa. Hakuna mahali mtapatana na jini mahali popote. So akaniambia niingie kwa gari na yani nikakumbuka ile word niliambiwa juu hiyo tabia nilikuwa nayo sana. Nikakumbuka juu nilikuwa nimeacha, alafu bado nilikuwa kwa ndoa. So sikuwa na imagine mume wako akuone ukitoka kwa gari. So unajua kama umeolewa hiyo ni case kubwa. So mi nikajaribu kukataa, akaniambia ingia kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Nikasema huyu ni Muislamu, nikaingia, nikakaa pale chini. Tukaenda, huyo mtu alikuwa talkative, akaenda akiniongelesha, akiniambia unafanyanga kazi gani nini, nikamwambia nini, umeolewa, nikamwambia alhamdulillah nimeolewa, mashallah nini nini nini. Venye tulifika roundabout akanitoa vizuri sana, akanipatia pesa. Unajua alinipatia pesa ngapi? Alinipatia 1,000. Akaniambia sasa hii unaweza ukasafiria na uende ununulie watoto kitu. Hiyo ni kismat ama si kismat? So nilikuwanga na vismat kama hizo na za kupatana na watu wako na pesa, watu wakubwa wakubwa, lakini bado ujue sometimes juu yani unakuanga na ujinga fulani, unaweza ukapata mtu ukaenda kuonyesha beshte yako ukamwambia nini na nini. So nilikuwa nikiambia tu, nikipata na besh, nikuwe niambie rafiki yangu, alikuwa anafanya juu chini, anachukua huyo mtu. Unaona? Na nikisema nilikuwa napatana na watu wengi, haimaanishi Si lazima upatane na watu na ufanye umalaya na wao, hapana. Hakuna kitu nilikuwa nafanya, but unapatana tu na mtu anaofa kukusaidia vitu kama hizo. So kila wakati nikipatana na kismat inachukuliwa, nipatane na kismat ya kazi inachukuliwa. Nikakuja nikashindwa, ai hapana. Mpaka nakumbuka mara ya mwisho kabisa mimi kuachana na urafiki wa wasichana kabisa kabisa. Mpaka sasa nimekuwa mama mkubwa na sinanga rafiki. Hivi naweza nikakuonyesha huyu ni rafiki yangu mwenye tunajuana, sina, kwa sababu ya hiyo kuchukuliwa vitu, yani hiyo kufanyiwa vitu vichini chini, sina. So guys, najua watu wengi mnaweza mkakuwa mnapitia situation kama hii. Na unaona hutu tu hizi sasa ukikuwa mtu kama huyo mwenye ako na hiyo kismat, huwanga watu wengine wanajua. Mi hata saa hivi venye niko hivi, hata nitake kuenda mahali, hata nikiwa Kenya, hata nikuwe na deal, naendanga na sister yangu mwenye ninajua hata nifanyia mambo kichini chini. Guys, kuna watu wanakuanga, alafu hiyo kitu, hiyo nini pia inaishanga. Mi siku hizi hiyo nyota sionangi kama niko na hiyo nyota, inaishanga. Kuna watu wanajua kuichukua na inaenda na inaisha. Unaanza kuona vitu zako zikifunguka, zikifunga, vitu zenye ulikuwa unapata na urahisi zinakata zote. Hiyo kitu inaendanga. Guys, na nataka nikufunze venye saa hii uko mdogo, tumia nafasi ni saa hii uko mdogo. Ukifika hii age yetu uzeeke, hakuna mtu hizo ni zinajifunganga zinaenda. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali na hii age yangu sitaenda. Mimi yani kuna mahali hautajipata ukienda hapa na hapa. Yani chances nyingi pia zinaisha. Kukutana na mtu na watu wengi inaisha. Kwa hivyo unakuwa kikongwe na unakuwa kukaa kwa nyumba kama mimi. Unaona? So chances zinaisha hivyo. Lakini ukiwa msichana mdogo, huwanga unaenda hapa, umeenda hapa, umetembea hapa, hivyo. Unaona? Ile harakati ya kutafuta kazi, kutafuta nini, huko ndio unapatana na madestiny helper na unapatana na watu ambao wanaweza wakakusaidia kwa maisha yako mengine. Na sijamaanisha kusaidiwa na mtu lazima umtolee nguo ama umtolee suruali, hapana. Unaona, neema ama hiyo nyota si lazima uvue nguo. Hata watu wengi wenye wanakuanga na hii kismat yenye ninaongelea, kama mnaielewa, zinakujanga tu automatically. Unaweza tu kuwa umekaa hivi, uone tu mtu ameoffer kukusaidia. So guys, kama uko kwa situation kama hii na uko na watu kama hawa wenye wameshagundua nyota yako, wenye washagundua uko na kismat, nataka ufanye hivi. Hii ni kitu unaweza ukafanya yenye I wish hata ufikiriangi kuifanya, wewe unaonanga ni normal. But wakati hizi vitu zitaanza kujifunga na uanze kuona au marafiki zako wakichukua zile vitu wewe ulikuwa nazo, ndio utajua sio normal, ndio utajua kuprotect vitu zako, na ndio unaonanga tukiambiwa tufiche neema zetu. Ukipatana na mtu mzuri, ficha, wacha kwenda ukipayuka. Ukipatana na deal, ifiche, wacha kwenda kupayukia marafiki zako. Hata saa hii kuna watu kama hao. Unaona, fanya hivi. Kama uko na marafiki kama hao na huwezi ukawaepuka, maybe kuna mahali mmeenda na itabidi muende na wao. Unaona, ukipata kismat mtu anakuchukulia, fanya hivi. Before utoke kwa nyumba, fanya dua zako vizuri. Alafu chukua kitu inaitwa magadi. Unajua magadi? Watu wengi hamtumiangi magadi saa hizi na hamjui magadi kama iko na nguvu sana. Chukua magadi, chukua chumvi, changanya. Kuanga unaoga nazo. Na guys, niliwaambia kuhusu aloe vera. Aloe vera, kama hauna magadi, chukua aloe vera na chumvi. Fanya cleansing na aloe vera, alafu ujipake aloe vera kwa uso. Alafu ujipake mafuta. Sawa? Fanya dua zako vizuri. Ambia, yani, fanya dua zako vizuri na uamini kitu yako hakuna mtu anaweza akaichukua, lakini hii nafasi pia Mwenyezi Mungu ameiacha, inaweza ikachukuliwa Mwenyezi Mungu akipenda, na anakupatia kama mtihani. Sawa? So we unafanya dua zako vizuri na pia unajiprotect na hawa watu, kwa sababu pia wao wanakuanga na kuna zile vitu wanatumianga ndio wachukue hizi vitu kutoka kwako. Sasa na wewe utatumia nature ku hizi vitu ziremain kwako. Unaona?
Zoea kuoga na magadi. Ukifanya deals zako na watu, oga na magadi, oga na chumvi. Si ushaomba, kitu ya first si ushaomba, zoea. Kama hauna magadi, hauna chumvi, aloe vera. Chukua aloe vera. Aloe vera. Oga na aloe vera na jipake kwa uso. Kama hauna hiyo, zoea kuoga na star anise. Star anise. Na usiwahi kosa miski. Usiwahi kosa miski mahali kwa maisha yako. Usiwahi. Ukienda kufanya deals zako, chukua miski. Umeona venye nimejipaka? Inajipakangwa hivyo. Ya kufa, kwa mtu wa biashara, mtu wa kufanya deals, mtu wa kuongea na watu, anapakanga hapa kwa eyebrows kama hutaki pia hiyo kuonyeshwa evil eye ama mtu kukuchukulia kitu yako, lakini miski yako ukuwe umeifanyia maombi yenye tunasemanga ni rukia. Unaona? Ndio ikuwe na nguvu, iongeze nguvu. Unapaka hivi kama unataka yes, mvuto wa pesa, mvuto wa watu, kukubalika, kutoa nusu, kutoa swara, na pia kutoa marafiki kama hao wakikuona, hakuna kitu watakufanyia. Kwanza, yani watashikwa na uoga, yani wakikuona watashikwa na uoga. Unaona, mtu akijaribu kukufanyia kitu, unaona tu mtu anakuambia, mi wacha niende, mi sitakaa. Guys, juu kuweni wajanja. Na hii ikifika ni mahali ya kuitumia kuhusu mapenzi ama kuhusu mume, kuna venye pia tunaitumianga. Hiyo ukitaka unaweza kuja private nikwambie, lakini ukikuja kwa WhatsApp mjue tu kwa kawaida lazima mtanilipa. Kama hujui kutumia miski vizuri, jua umechelewa sana. Hii inaweza ikakutunzia ndoa yako, inaweza ikakutunzia kila kitu yako, kwa sababu nguvu yenye Mwenyezi Mungu ameweka hapa. Hautakaribiwa na hao mashetani wa kukusumbua. Na hapa ndio nawaambianga, chukua hii miski, olive oil na black seed oil, changanya, piga maombi, jipake. Lazima ukuwe na mafuta yako ya kufanya vitu zako. Mbarikiwe. Tuendelee kusapotiana. Sasa ni Idi Mubarak tuna in advance. Idi Mubarak, mbarikiwe sana.